Unaitwa Juma Ikangaa, lakini pia uko kwenye utaratibu wa kuja kuweka lami siku za karibuni.
Baadaye. Na hii na huu mpangilio hapo awali kabla huu mtaa ulikuwa unaitwaje?
Kwa hiyo ulikuwa hauna jina, wala huu unaoona mtewa naye haukuwa na jina. Yaani ni majina ya mitaa yamewekwa karibuni.
Okay.
Ya.
Na katika moja kati ya vitu ambavyo wewe umeingia Sinza hapa mwaka gani?
Miaka ya 80 ilikuwa pori. Ilikuwa pori.
Ili eneo tulilopo ni Sinza gani kwanza?
Hii ni Sinza A. Hii ni Sinza A. Ni mtaa wa Sinza A.
Okay.
Na kata ya Sinza ina mitaa mitano: Sinza A, Sinza B, Sinza C, Sinza D, Sinza E.
Okay.
Inatimia mitano.
Mitano. Okay.
Kama unavyoona matayarisho ya ukarabati ya kuweka lami, ndio hivyo unavyoona vifusi
Sema kuna mitaa mingi sana huku jinsi nilivyoangalia.
ya hii mitaa ya kwenda hivi inside roads. Ni mingi kwa sababu lazima wajue kwamba hii inaelekea wapi na hii inatoka wapi. Kwa hiyo
We huu wa kwako unaanzia wapi? Moja kwa moja kabisa.
unaanzia kule kama nilivyokuambia kwenye lile jengo la refu lile la PSSF au Kivulini. Unaenda mpaka Soka Sita, lile jengo lile.
Lile jengo refu.
Lile jengo refu lile ambayo ni karibu sana, sema tu unaliona.
Okay. Kwa hiyo awali nyumba ndo zilikuwa muundo huu hapa. Hapa umeingia mwaka gani?
Miaka ya 80 ilikuwa giza.
Yeah, okay.
Nilipokuja hapa nilikuta nyumba moja iko pale na hii hapa ya Mzee Saidi na hii hapa, lakini na hii hapa, zingine zote zilikuja zikajengwa baadaye.
Hapa ili eneo lilikuwaje wakati huo unahamia miaka ya 80?
Walikuwa wanalima mpunga hapa.
Mashamba.
Mashamba. Ndio ilikuwa msitu kama ndio ilikuwa msitu kama msitu wa Pande.
Leo kumekuwa mji.
Lakini leo
Magwe Pande.
ni
Naona umepewa na mtaa kabisa. Sio jambo dogo.
Okay.
Hongera sana.
Karibu.
Angalau tupite sasa, wewe tuelekeze. Tuone mandhari halisi.
Yeah.
Umejitahidi kwa karia yako na kwa kile ulichokifanya, sina shaka dhahiri naweza kusema umenufaika na karia yako ya riadha.
Kuna Yes. Yeah. Kwa hiyo yeah. Yeah, kama nilivyosema nyumba hii, yani hapa sehemu hii niliona imekuwa kubwa. Kwa hiyo nikaona ngoja nifanye improvisation kwa sababu kwamba nina wajukuu wana nini, watoto wa kike.
Okay. Yeah.
Sasa mimi nimekaa hapa, mtoto wa kike kweli anaingia huko anajifunga kwangu, nikaona haiwezekani.
Haiwezekani, haiwezekani.
Kwa hiyo nikaomba kibali ndio nikapandisha hii.
Umepandisha huko juu.
Karibu.
Safi sana. Leo unamtaja Juma Ikangaa yule ambaye aliyekuwa anapeperusha bendera ya Tanzania, na kwa sio jambo dogo.
Okay.
Umekuwa ni muhenga halisi.
Yeah. Hassan Mvula.
Habari za leo?
Hao ni wajukuu.
Marhaba, mjambo. Habari za siku.
Kwa hiyo unaweza ukaona
Wewe ndio mjukuu wa mzee Juma Ikangaa. Wewe naye ni mwanariadha?
hapana.
I would like to be.
Safi sana. Haya, hali nzuri, mambo yako sawa.
Kwa hiyo unaweza ukaona view lile jengo.
Hii ndio Sinza ya Sinza A ambapo
Hii ndio Sinza A. Na yaani pale mlipofika pale makaburini na Mwika, yaani barabara inatokea kule inaenda hivi mpaka pale makaburini, inakuja inafuata hii barabara ya Shekilango mpaka lile jengo refu hili ambalo ni Big Bone huku huku huku, lile jeupe Big Bone mpaka pale inapinda tulipokuwa tumesimama kwenye ule mtaa, inateremka mpaka kwa Kakobe kule, alafu inafuata ile barabara ya Mwenge au Molem.
Okay. Yeah. Okay.
Kwa hiyo ndio Sinza A,
Sinza ambapo ndo maskani yako iko hapa.
ndio ninapokaa hapa.
Juma Ikangaa, mwana riadha wa zamani wa Tanzania. Sasa si vibaya mtazamaji wetu kwanza kwa haraka haraka tu angependa kukufahamu historia yako kwa ufupi.
Lakini na sawa
Umezaliwa wapi, mwaka gani?
sawa sawa. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Dodoma, wilaya ya Kondoa, katika kijiji kinachoitwa Chasinge Kengale, na nimezaliwa miaka ya 57.
Leo hii unaweza ukakalculate mwenyewe kutoka mwaka 57 hadi leo ni miaka mingapi, kama 65 au 66.
Naam.
Namshukuru Mungu pia kwa kunijalia uhai, kwa sababu hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi miaka 63, mimi na 65 au 66, yaani kuna kitu cha ziada na nguvu zangu na bado naweza nikafanya kazi yoyote ile ambayo ni ngumu.
Si haba. Naam. Juma Ikangaa, ulionekana kwa mara ya kwanza kabisa katika riadha kwa ushindani wa hali ya juu. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka gani?
Katika ushindani wa kimataifa nikiwakilisha taifa langu kwa mara ya kwanza, mashindano ya pili za nchi za Kiafrika kama ilivyo AFCON, na ilikuwa ni Egypt mwaka 1982, na nilienda kushindana Egypt na tulikuwa wachezaji kama watano sita hivi Toka Tanzania.
Toka Tanzania.
Na ndio nilikuwa nimetoka tu kwenye chuo. Wapi? Egypt. Nilisoma chuo kinaitwa Egyptian Military War College. Mimi Bwana Mvula ni mlinzi wa taifa hili, mipaka, watu na mali zao, kwa maana mimi ni mwanajeshi
wa jeshi la wananchi wa Tanzania.
wa jeshi la wananchi wa Tanzania, kanali wa jeshi.
Naam.
Nimesomea silaha za msaada wakati wa vita, mizinga na mabomu kama yale yalikuwa yanalipuka Mbagala na Gongo la Mboto, ndio kitu.
Naam.
Kwa hiyo nilimaliza mwaka 81. Kwa hiyo niliporudi pale mwaka 82 na nilipokuwa kule nilishiriki mashindano ya vyuo vya kijeshi na mashindano ya majeshi kwa ujumla, nikiwakilisha chuo hicho nilichokuwa nasoma.
Okay.
Na nilikuwa nafanya vizuri tu, yaani mpaka naondoka nilikuwa nashinda, isipokuwa mwaka wa mwisho kwa sababu kulikuwa na mitihani mingi sana.
Okay.
Ndio kwa hiyo nisikaona kwamba ngoja nisishiriki haya mashindano. Kipindi kile balozi wetu kule alikuwa ni Mzee Mwinyi, rais wa awamu ya pili, Mwaka 82.
Mwaka 82. Alikuwa balozi wa Tanzania nchini Misri.
Nchini Misri. Kwa hiyo nilicheza mchezo wa marathon na nilishindana na watu kutoka Ethiopia ambao walikuwa na uzoefu, Kenya, Ethiopia, Eritrea, na nikawashinda na nilipata support sana walipokuja kutaja Juma Ikangaa anakimbia marathon. Wale wa Egypt wakasema, mbona huyu alikuwa mwanafunzi wetu hapa? Na njia ilipita bahati nzuri karibu na chuo. Kwa hiyo nilishangilia, waliacha masomo, waliacha kazi zao, wakaja barabarani kujipanga kunishangilia mimi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikifurahia sana na kurudi nyumbani na medali ya dhahabu.
Nimesoma katika kumbukumbu maandiko, unatajika pakubwa pia ulikwenda kushiriki katika mbio Brazil. Hii ilikuwa mwaka gani?
Hiyo ilikuwa ni mwaka 83. Kwanza kabla hatujaenda Brazil. Brazil ilikuwa ni mashindano ya kawaida tu. Baada ya wiki 6 kumaliza Egypt, nikaenda kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola Brisbane, Australia. Nikarudi nyumbani na medali ya dhahabu. Nilikuwa Mwafrika wa kwanza kukimbia chini ya saa 2 na dakika 10, wenyewe wanaita sub 2:10. Nilikuwa Mwafrika wa kwanza kukimbia marathon chini ya masaa 2 na dakika 10. Nilikimbia saa 2 na dakika 9 na sekunde 30. Yale mashindano ya Jumuiya ya Madola Brisbane Australia, lile ndio iliyonipa exposure duniani kote na kualikwa kila mahali, kwa sababu hawakutegemea kwamba kunaweza kukawa na newcomer na akakimbia kwa ujasiri bila woga, bila chuki, na sikutaka upendeleo.
Ilipita miaka mingapi baada ya mtangulizi wako kufanya maajabu kama hayo?
Ambaye ni nani?
Ni Bai.
Bai alivunja rekodi ya dunia mita 1500 kwa dakika 3 na sekunde 32 na pointi 2 kule Christchurch, New Zealand.
Naam.
Mwaka 74. Kwa hiyo ni baada ya miaka 8 ndio na mimi nikaja.
Uliushangaza ulimwengu, uliishangaza dunia, Afrika pia.
Yes.
Kipi kilikupa ujasiri wa kuweza kufanikiwa kupitia hapo?
Ujasiri ni kwamba wakati nilipokuwa kwenye mashindano madogo madogo huko nyuma, nilikuwa nasema kwamba lazima siku moja na mimi nije niwakilishe taifa hili na kuleta mafanikio yaliyo makubwa. Kukiwa na role models kama Bai mwenyewe, Abebe Bikila wa Ethiopia, Mamo Wolde wa Ethiopia. Unakumbuka hao watu au ulishawahi kuwasikia?
Naam.
Walishindana kwenye mashindano ya Tokyo Olympic 1964. Hata Tanzania ilipeleka wachezaji kule watano. Sisi hatukurudi na medali. Wa Ethiopia walirudi naye. Kwa hiyo majina haya wakina Kipchoge Keino ni majina ambayo yalinivutia na mimi nikasema lazima siku moja taifa langu nije niweke historia. Na historia ndio hii iliyofanya wewe inayokufanya wewe kuja kunitafuta mimi ili tuongee habari ya michezo.
Ni kweli.
Kwa hiyo baada ya hiyo 82, sasa hii nyingine ilikuwa ni mialiko tu ya kwenda Rio de Janeiro Brazil, nikashinda.
Ya, ni kweli.
Kuna wacheza mpira hawajawahi kufika Rio de Janeiro Brazil. Mimi nimefika Maracana Stadium na ndio mbio hiyo ilipoanzia. Sasa ilipoanzia kulikuwa na lisanamu lile. Mimi sikujua ni la nini kwa sababu akili yangu ilikuwa mbio. Kumbe ndio wale wachezaji 18 wa Brazil ambao walishinda World Cup, wakina nani yule mchezaji maarufu sana, wakina Pele. Siku ya pili wakanambia twende ukaone pale mlipoanzia mbio, kumbe wana lengo lao. Wakanambia unapakumbuka hapa? Nikaambia ninakumbuka. Akasema hii ndio Maracana Stadium. Nimetafuta jina la Pele sikuliona. Kaambia kuna mchezaji anaitwa Pele, wakasema jina lake sijui Garincha nani.
Sababu
Kwa hiyo nikawa nimefurahia. Kwa hiyo kuna wacheza mpira ndani ya taifa hili hawakubahatika kufika, lakini mimi kwa sababu ya kukimbia.
Ila wewe umefika Naam.
Yeah.
Haya ni matokeo ya kujivunia na ni faraja pia, faraja kwa taifa la Tanzania. Unadhani kwa nini mchezo wa riadha kwa miaka ya hivi karibuni umepoteza mwelekeo? Changamoto ni tatizo ni nini?
Kama nilivyosema, kitalu cha mchezo. Si ukitaka kupanda miti lazima uwe na kitalu. Sasa kilichopotea ni kile kitalu, yani jinsi ya kuibua vipaji, talent identification imekosa wataalamu na zile programs za kuwa na kipindi cha PE kwenye mashule, shule za msingi haupo. Mashindano ya shule za msingi leo yanafanyika, lakini nafikiri hapana. Mashule ya sekondari yanafanyika, lakini nafikiri kuna mushkeli wa aina yake. Lakini pia kipindi kile kulikuwa na walimu wa uhakika, makochi wa uhakika waliosomea hiyo, wao wenyewe walikuwa wanacheza wakaenda kusomea, alafu kuwa pilikuwa na ule utamaduni wa kubadilishana cultural exchange. Kuna walimu ambao walipelekwa kusomea michezo hii, we riadha, basketball, volleyball kwa mfano, walikuwa wanapelekwa GDR. Unamkumbuka kuna mtu anaitwa Ray Gama, alikuwa NDC.
Ray Gama ni kocha wa mpira au?
Alisomea GDR, East Germany, Leipzig, pamoja na kocha wangu ambaye alikuwa ananikocha naye ni bronze medalist wa Commonwealth Games, Clever Kamanya.
Nakumbuka.
Unamkumbuka huyu?
Naam.
Alifaulu michezo yote Ray Gama. Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko. Wengine walikuwa wanapelekwa China. Mchezo wa table tennis ushawahi kusikia siku hizi?
Kwa miaka hivi karibuni hapana.
Kuna wengine walikuwa wanapelekwa Australia. Kuna wengine boxing walikuwa wanapelekwa Cuba. Wengine Uingereza. Leo hiyo cultural exchange ipo?
Haipo.
Wakati ule walikuwa wanasomeshwa bure. Sasa wale walimu walipokuwa wakihitimu ndio walikuwa wanawekwa shule za msingi, shule za sekondari, vyuoni kufundisha wenzao. Na ndio maana kiwango cha mchezo wa riadha kilikuwa cha juu mno, na sio riadha tu, michezo yote. Halafu kulikuwa na mashindano moja muhimu sana ndani ya taifa hili, mashindano ya majeshi, BAMATA, Baraza la Michezo la Majeshi Tanzania, ambaye bahati nzuri nilikuja nikawa katibu wa BAMATA kuanzia mwaka 97 mpaka 2008 nilipo staafu. Nasikia? Lakini yamerudi tena. Na wale wanajeshi wana timu teule, hata riadha wanayo ambayo ndio ina exist mpaka leo. Kama ni volleyball ipo, kama ni basketball ipo, kama ni football. So unasikia mashujaa? Kiboko cha
Mapigo na mwendo.
Hawatoki pale wakiingia. Sasa kulikuwa na makochi wa michezo ya aina zote. Na ndio maana imeyumba, kwa sababu naona Kama vile competent and qualified coaches. Wale wachache tulionao nao hawatumiki vilivyo.
Naam.
Wametuacha idle, wamewaacha idle. Nyambui yuko wapi? Bayi yuko wapi? Ikangaa yuko wapi? Kwa sababu nyinyi au vijana kama hao wanapokuja kwenye uongozi na madaraka, anasema hao bwana waacheni, walishapitwa na wakati. Wakati mimi najua huyu hajui.
Sasa kapitwa na wakati.
Kasha kapita. Yeye ananiambia nimepitwa na wakati, wakati mimi najua huyu hajui. Wakati mimi nilifundishwa na watu ambao ni umri kama wa kwangu.
Naam. Tukio gani ambalo hutolisahau katika karia yako yote ya mchezo wa riadha?
Tukio ambalo sintalisahau ni lile la kushinda mashindano ya pili ya nchi za Afrika na lile la kuipatia Tanzania medali ya fedha na kuwa Mwafrika wa kwanza kukimbia chini ya saa 2 na dakika 10 popote pale Mwafrika alipo ambaye ni mweusi, awe Amerika au wapi au hili, mimi nilikuwa kwanza.
Bila shaka una la kujivunia kwenye hilo.
Hiyo lazima najivunia. Kwa hiyo sasa imebaki historia. Lakini pia katika muendelezo huo ni ile kupata chance ya kuiwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya Olympics, japo sikupata medali. Mwaka 84 niliwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya Olympic kule Los Angeles, nikawa mtu wa 6. Mwaka 88 Seoul Olympics pia sikubahatika, nikawa wa 7. Lakini kuna mashindano mengine mengi makubwa ambayo nilifanya vizuri.
Hapa naona umenionyesha magazeti ya ambayo uli moja na Los Angeles.
Hapana. Ile ni New York.
New York
na Boston. Kwa hiyo yale mashindano ambayo ni makubwa zaidi nimefanya vizuri. New York nimeshinda, dunia nzima ikatetemeka. Boston nimekuwa mshindi wa pili mara 3 mfululizo. Nimeshinda Tokyo Marathon mara 2. Nimeshinda Fukuoka Marathon Japan mara 2. Beijing International Marathon nimefanya vizuri. Na mashindano mengi mengineyo.
Hebu tuzungumzie New York, ulipata ushindani gani? Changamoto gani ulikutana nazo?
Yaani ule ushindani kulikuwa na wachezaji 100 best in the world. Wachezaji 100 best.
Mashindano ya New York.
Kama unavyoweza ukapanga timu bora za mpira wa miguu duniani, unaanza sijui na Brazil, nini, walialika watu wa namna hiyo na mimi nikashinda.
Mwaka 89.
89. Nikakimbia saa 2 na dakika 8 na sekunde 1. Ndio picha zile pale utaiona. Imeandikwa kabisa New York City Marathon, Ikangaa ameshinda.
Na hii picha nyingine ya kwenye hilo gazeti lingine?
Zile picha ya zile gazeti nyingine ilikuwa ni nafikiri ni Fukuoka Marathon, kama sio Fukuoka, Tokyo. Ukisoma pale mimi nitakuachia uende nayo usome, ukishasoma ukielewa basi utanirudishia. Hii ya Brisbane nitakuonyesha pia picha zake.
Naam. Na leo hii Juma Ikangaa umestaafu mwaka gani?
2008.
2008. Kuna mtu aliyefuata nyayo zako katika familia yako?
Hapana, sio wote walio hivyo.
Wanasema Waswahili lakini nyoka hazai jongoo.
Ni kweli nyoka hazai jongoo, lakini unaona kabisa kwamba hawana mwelekeo huo. Unajua, kwa mfano kwenye ukoo wa kina Ikangaa, baba alikuwa na ndugu zake na babu alipofariki alikuwa na ule utajiri wa ng'ombe za hamahama. Kila mmoja aliwapa chake, Urithi wake.
urithi wake.
Baba akawa nazo nyingi zaidi. Nasikia? Kwa hiyo kati ya wale watoto ni huyo peke yake ambaye alifanikiwa kufuga wale ng'ombe na mpaka leo wapo wengine ambao wako na kaka zangu kule nyumbani. Kwa hiyo na mimi usije ukategemea kwamba kwa sababu mimi nilikuwa nakimbia ni mwanariadha, basi anaweza akaja akatokea kwenye kitu kingine.
mwanariadha,
Anaweza akaja akawa engineer ambaye ni mzuri kuliko yeyote humu duniani. Lakini kwenye michezo yetu hii Michezo yote. Ni vipi unataka kushangilia ushindi wakati yule unayemtegemea akakuletea ushindi hujamtayarisha vilivyo? Matayarisho ni kitu kigumu mno. Ni kitu kigumu sana. Yaani kama tunataka kweli tunataka tushiriki mashindano makubwa kama haya ya Jumuiya ya Madola, mashindano ya riadha ya dunia. Juzi hapa tumetoka Kapa kama unavyoona. Mashindano ya Olimpiki yanakuja mwakani na mengine yaliyopata. Hatujatayarisha wachezaji wetu vilivyo.
Mamlaka za riadha zinawashirikisha vipi nyinyi wanariadha wa zamani?
Nimekwambia hapa jibu lilikuwa ni sahihi kwamba wamekuwa na ile hali ya kutu sideline kwamba hawa wa zamani. Kwa hiyo wakifanya hivyo mimi siwezi kuingilia, nakaa kando. Nyambui atakaa kando, Bai atakaa kando. Wakati inatuuma, wakati wanapofanya hivyo, wakati unajua kabisa hiki kinachofanyika sicho ambacho kinastahili kufanyika, tunacho sisi. Sisi tumekifanya. Nimekwambia wale walimu ni watu waliocheza na wakaenda kusomea. Sisi ni watu tulioenda shule na tukaisomea. Nasikia?
Naam.
Sasa amekuja mwingine kwa namna ambaye ilivyo whether ni kidemokrasia vipi, lakini lengo linakuwa si lingine. Taifa hili nataka nikuambia hivi, ni vipi tunaweza kushangilia ushindi wakati yule tunayemtegemea akatuletea ushindi hatujamtayarisha vilivyo? Tuwatayarishe wachezaji na ni michezo yote. Tolea mfano wa team sport. Kwa mfano football, tunaenda AFCON. Lazima tutayarishe wachezaji wetu na wapewe mechi za majaribio za uhakika na timu ngumu. Tusiogope kumuita Ghana, Nigeria, timu ya taifa aje hapa ashindane na sisi timu ya taifa ya kwetu. Wache tufungwe 10, lakini yale makosa yatakayoonekana yatasahihishwa na mwisho wa siku zijazo lile kombe litakuja nyumbani.
Naam. Ni kweli. Naam, hayo ni maoni yako kwa upande wa soka.
Lakini pia hivyo hivyo kwenye mchezo wa riadha ambaye ni individual. Huyo mchezaji lazima ile talent identification iwe ya uhakika na ifanyike huko kwenye kitari, kwenye mashindano ya shule za msingi, primary school na nini. Lakini je, kuna vitu viwili ambavyo pia ni kikwazo. Miundombinu.
Naam.
Kuna soft infrastructure. Soft infrastructure, unajua nini? Sera, policy.
Sera za michezo.
Je, sera za michezo. Je, wachezaji na wizara husika na sehemu husika inaeleweka vilivyo? Alafu ingine ni hard infrastructure. Ambayo ni vifaa vya michezo na viwanja.
Okay.
Tunavyo? Hatuna. Tunavyo viwili vitatu vyenye vipimo sahihi. Benjamin Mkapa, Amani Stadium, kingine kipi? Labda na Gombani.
Bas.
Pemba.
Yeah, vitatu tu.
Ehe.
Ile Jamhuri Dodoma haikidhi.
Kuna nchi zingine kwa mfano Shelisheli, sijui na Madagascar, tulikuwa tunazifunga hapa. Walichofanya ili kufanikiwa na michezo mingine, walichofanyikiwa kwanza ni kupeleka wataalamu kwenda kusomea hiyo michezo sehemu mbalimbali. Na huku nyuma wakaanza kufanya nini? Wakatayarisha miundombinu, viwanja na nini. Cha tatu wakafanya talent identification, uibuaji wa vipaji ulio sahihi. Leo si wanakuwa wanatufunga? Cape Verde si wanatufunga? Nchi ambayo ina watu 300,000 sijui 500,000 wanatufunga kwa sababu wamewekeza. Na nchi hii mimi nataka nikwambie Bwana Mvula, wewe alimradi umenitafuta, ngoja na mimi nitoe vidonge vyangu. Unasikia? Ngoja nikwambie, nchi hii unapozungumzia michezo, unazungumzia mchezo wa football.
Ni kweli.
Mashindano ya riadha ya dunia yamemalizika juzi. Mimi sikusikia mtu yani nani NVIP akisema kwa nini, kwa nini? Hamna. Ulisikia yule mchezaji akilalamika kwamba amejitayarisha mwenyewe na nini?
Amefanya matayarisho yake binafsi.
Binafsi. Wewe ni kitu gani hicho? Hebu niambie.
Yeah.
Ni kitu gani hicho?
Kuna mapungufu.
Mapungufu ni makubwa.
Yeah.
Na pia lazima tuyarekebishe.
Ili Tanzania ipige hatua iendelee, kwa maoni yako hususan kwenye michezo ya aina yote, unadhani sasa nini kifanyike?
Lazima tuwe na wataalamu wa uhakika Competent and qualified wa michezo yote.
Kwa faida ya watazamaji wetu, riadha katika Tanzania ilishika hatamu kwa kipindi kipi? Kuanzia mwaka gani mpaka mwaka gani?
Kuanzia hatamu ilikuwa ya uhakika kuanzia miaka ya 70. Si nilikwambia Bayi alivunja rekodi kule Christchurch, New Zealand. Na pia kulikuwa na mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Claver Kamanya. Ni bronze medalist wa mita 400. Kwa hiyo ilianza mwaka 74 huko mpaka kwenye miaka ya 2000, 2006, yes, 2006. Baada ya hapo tena
Wewe ulikuwa ni mtu wa pili kuweka rekodi baada ya
Anga, huko nyuma miaka ya 50 kulikuwa na wakina John Steven. Lakini ile performance ilianza performance ya juu sana. Watu unapozungumzia marathon anakwambia Tanzania ya there is Juma Ikangaa. 1500 there is Filbert Bayi. Unasikia? Unajua michezo inatambulisha taifa lolote lile kwa muda mfupi sana. Nilikwambia utafanya mazoezi muda mrefu, utajitayarisha muda mrefu, kama vile nakwambia kujenga muda mrefu, lakini ule muda utakaotumia kama ulikuwa makini. Bayi alifanya pengine mazoezi toka miaka hiyo ya labda miaka ya 60 akiwa shule, amekuja kufanikiwa mwaka 74. Unaona? Kwa muda mrefu. Lakini alipokuja kukimbia mita 1500 ametumia dakika 3 na sekunde 32 na taifa likawa limejulikana kwa muda wa dakika 3 na sekunde 32.
Kwa maandalizi aliyofanya zaidi ya miaka 3.
Mimi mwenyewe miaka 10. Hivyo
Na nikushukuru sana.